Yes, ni Kariakoo Derby, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya wananchi Young Africans, ambapo kikanuni Yanga ni wenyeji wa mchezo, au si ndo mabingwa wa ligi kuu, lakini pia ni mabingwa watetezi wa ngao ya jamii. Kwa hiyo hawa ni wenyeji kikanuni, ambapo wanawakaribisha Simba Sports Club. Ni kwenye mchezo huu ambao ni wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2025-26. Sasa mchezo huu ambao utapigwa Jumanne hii Septemba 16 kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni. Yako mambo kadhaa ambayo nataka tuyazungumze hapa kwa ufupi sana. Kwanza nikukumbushe tu, tukiwa tunaendelea hivi, subscribe kwenye chaneli hii kama bado, lakini kama tayari basi fanya jambo la upendo, like, comment, alafu share video wenzetu mdogo mdogo bana. Hii ni Mazoea Media kwa uzuri kweli kweli. Nikukumbushe kuhusiana na waamuzi wa mchezo ambao wametangazwa kwa ajili ya mchezo huu. Endelea kutazama hapa kwa uzuri kweli kweli. Mwamuzi ambaye anaenda kuamua mchezo kwa maana ya mwamuzi wa kati kwenye mchezo huu ni mwamuzi bora wa ligi kuu. Kwa sasa ndo mwamuzi ambaye tunaweza kusema anafanya vizuri zaidi kwenye ligi yetu, akipata mialiko mbalimbali ya kwenda kuchezesha michezo ya CAF. Kama sasa hivi atachezesha michezo ya CAF hatua ya awali na michezo mingine pia anapata nafasi ya kuchezesha na yes, kufuzu kombe la dunia amepata nafasi ya kuchezesha na waamuzi wengine kutoka Tanzania, lakini yeye amekuwa akiongoza mara kwa mara. Hapa anamzungumzia Ahmed Arajiga ambaye ni mwamba kabisa huyu kutoka Manyara, anaenda kuchezesha tena dabi ya Kariakoo. Mara ya mwisho Ahmed kuchezesha dabi ya Kariakoo Simba ikashinda ni zamani kidogo, labda tutazungumza vizuri. Kwa mwaka gani vile? 2021 kama sikosei, kule ilikuwa ni Kigoma bana, ambapo Yanga ilishindwa ama ilifungwa goli moja, ilikuwa goli la Tadeo Lwanga, kichwa kile kimoja tu, wananchi wakalala, na ilikuwa ni fainali ya FA. Kumbuka vizuri sana. Sawa, hebu tuangalie waamuzi wengine ambao watakuwepo kwenye mchezo huo, ikiwa ni pamoja na mwamuzi msaidizi namba 1 kwa maana ya line 1, atakuwa ni Mohamed Mkono, lakini mwamuzi wa pili msaidizi ama msaidizi namba 2 kwa maana ya line 2 atakuwa ni Kasim Mpanga, alafu mwamuzi wa akiba ni Ramadhan Kayoko, unamkumbuka huyu? Kwa hiyo ikatokea Arajiga akaamka vibaya, anasikia tumbo linauma, tumbo la kuhara, afya yake haiko sawa, basi mwamuzi wa akiba yuko Ramadhani Kayoko. Mara ya mwisho nane alifungwa alivyochezesha Ramadhani Kayoko, watu walizungumza mengi sana, lakini ndo mwamuzi wa akiba na kimsingi ndo waamuzi wanaofanya vizuri, ila makosa ya kibinadamu wakati mwingine yanatokea, lakini ikitokea kwenye hizi timu kubwa watu wanakimbilia kwenye labda wamefanya hiki na hiki, labda ni rushwa na nini, lakini kimsingi binadamu huwa tunakosea. Hadi Ulaya huko wakaleta mpaka teknolojia, wakaleta VAR, wakaleta goal line technology, na kila siku wanaboresha na kuboresha. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa ubinadamu. Huyu huyu Arajiga huyu aliwahi kusifika kwa kuona offside kwenye mchezo mmoja wa kufuzu kombe la dunia. Aliona offside ilikuwa tight kweli kweli, na watu wakasema huyu mwamuzi ni VAR. Mataifa wakawa wanasema angeletwa kwetu, ingekuwa wa kwetu, lakini huku kwetu hakubaliki hata kidogo, si ndio bana? Mambo ndo hayo. Lakini tathmini wa waamuzi atakuwa Sud Abdi kwenye wale waamuzi wa mchezo ambao watahusika siku hiyo ni hawa hapa ambao watachezesha Simba vs Young Africans, dabi ya Kariakoo, ambayo hii mtu lazima apasuke, piga au garagaza, lazima mtu apasuke kwa sababu itakuwa na kombe kwa maana ya ngao ya jamii ikiwa inasubiria nani anafungua msimu vizuri, nani anaanza msimu vizuri, na ni mara chache sana timu ikachukua ngao ya jamii alafu ikashindwa kuwa bingwa wa Tanzania. Ni mara chache. I think kwa hivi karibuni imetokea mara mbili tu, ambapo mara ya mwisho ni Simba alivyochukua ngao ya jamii dhidi ya Young Africans pale Tanga, alafu akakosa ubingwa, na mara nyingine ni pale ambapo Azam FC I think 2013 kama sikosei alichukua ngao ya jamii Miaka hiyo sina kumbukumbu vizuri. Baada ya kuchukua na yeye alienda akakosa ubingwa. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo ziliwahi kuchukua ngao ya jamii alafu zikashindwa kupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini asilimia kubwa timu ambayo inachukua ngao ya jamii inaenda kubeba pia na ubingwa. Hii ni kihistoria. Historia sio kanuni wala sheria, lakini kwenye swala zima la soka, I think sio soka tu na mambo mengine pia huwa ina nafasi kubwa sana tunapozungumzia rekodi pamoja na historia. Ndio maana kwenye uchambuzi wa mambo huwa wanaangalia pia na rekodi au historia zinasema nini kuhusiana na jambo husika. Kwa hiyo Simba vs Yanga, atakayeshinda ngao ya jamii ama atakayechukua ngao ya jamii ana asilimia kubwa za kwenda kubeba pia ubingwa wa ligi kuu kulingana na history inavyosema. Sasa hilo ni swala lingine la kupindua ama kubadilisha matokeo na kubadilisha hiyo historia, kubadilisha hiyo dhana na kufanya watu wasiamini katika historia hiyo kwamba bana, ukibeba ubingwa ama ukibeba ngao ya jamii una nafasi kubwa sana ya kwenda kuchukua na ligi kuu. Kwa ufupi sana tuangalie tathmini ya nini kinaenda kufanyika kwa mujibu wa makocha ambao wananoa vikosi hivi viwili. Kwa upande wa kocha wa Simba amenukuliwa anasema kwamba kikosi chake kimejitosheleza na tayari yupo kamili, maandalizi yamekamilika, akithibitisha pia Shomari Kapombe kwa upande wa wachezaji. Anasema hivyo akiamini kwamba kikosi chake kimekaa kambini na kimeonyesha muunganiko mzuri, na anasema kwamba Yanga wanatakiwa kuwa na hofu ama kuihofia Simba kwa sababu mojawapo ni kwamba Yanga wana benchi jipya la ufundi, alafu Simba ina benchi lile lile la ufundi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa unaona utofauti hapa kwamba Simba wana advantage, kikosi chao kipo muda mrefu na benchi la ufundi, pamoja na kwamba kuna maingizo mapya, lakini benchi la ufundi ni lile lile. Lakini kwa upande kwa sababu nyingine anasema ni Yanga imeifunga Simba mara nyingi, kwa hiyo lazima wawe na hofu na Simba kwamba safari hii Simba itakubali tena kufungwa. Safari hii Simba itaingia vipi, imejipanga vipi kwenye mchezo huu, ukizingatia michezo miwili ya mwisho msimu huu Yanga imeshinda, lakini sio kirahisi, ni kwa mbinde, japokuwa timu hizi zikikutana huwa ni mbinde kupata matokeo. Sawa. Lakini kocha wa Young Africans yeye anasema hakuna shida, wako kamili na kikosi tulichokiona kwenye mechi za kirafiki sicho ambacho tunaenda kukiona dhidi ya Simba kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Sasa hili ni swala lingine ambalo pengine tunaweza tukawa tunaliwazia kwamba ni ana kikosi gani huyu kocha, anawaza nini huyu kocha? Ina maana kwa muda wote tunaiona Yanga kwenye mechi za kirafiki ni alikuwa anatufumba macho, anatuficha, anaficha kikosi, anaficha silaha. Sawa bana, lakini sisi sio wasemaji wake, tunatarajia kwenda kuona sasa kila ambacho amekuwa na kinoa mazoezini na wachezaji wapya ambao wameongezeka, kimsingi wameongeza quality kwenye baadhi ya maeneo ambayo nafahamu itaenda kuwasaidia kwa kiwango ambacho kinastahili kwenye mchezo husika dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Una maoni gani kuhusiana na mchezo huu? Kwa ufupi sana unaweza ukaniachia hapo chini ya comment, alafu mimi nitafanya jambo jema kweli kweli la kuithamini comment yako kwa uzuri. Hii ni Mazoea Media. Kama hujasubscribe fanya hivyo, comment, like, alafu share na kwa mwenzako. Enjoy sana.